Nia moja, taifa moja.
Ebana, kanisa la Moravian ushirika wa Morogoro mjini umefanikiwa kutoa msaada wa magodoro 106 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 15 kwa watoto wenye uhitaji maalum, ambapo akikabidhi magodoro hayo, Meya wa Manispaa ya Morogoro Pasco Kihanga amewahimiza viongozi wa dini mkoani Morogoro na Watanzania kwa ujumla kuendelea kukemea vitendo vya kikatili dhidi ya watoto wenye mahitaji maalum. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Sisi ambao tulilelewa vizuri ndiyo tumekuwa wabaya kabisa kwenye watoto hawa. Ukisikia mambo yanayofanyika kwa watoto hawa na anayefanya ni mtu mzima kama mimi, unatamani utoe machozi. Vitu vya ajabu kabisa vinafanyika. Mwanadamu amepewa akili na utashi, lakini wanyama ambao hawajapewa utashi hawawezi kufanya vitendo anavyofanya mwanadamu wa leo. Ni jambo baya kabisa, na kila mtu mwenye akili timamu anatakiwa alikemee. Haya tunayofanya tukifanya wote, maana yake sisi tunataka tukiondoka, maana yake kila mwanadamu atafariki, kila mwanadamu ataonja umauti. Maana yake tunatamani kusiwepo na kizazi kingine kulingana na matendo tunayoyafanya. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza sana wachungaji, mna kazi kubwa, mna kazi kubwa sana viongozi wa dini mbalimbali za Kikristo pamoja na Waislamu, kuhakikisha haya tunayoyasema mnayasema popote pale, ili angalau watu warudi kwenye mstari ambao pengine sisi tulikuwa nao. Tumelelewa vizuri, lakini tunashindwa kuwalea watoto wetu vizuri. Lakini niendelee kuwapongeza kwa kuhakikisha vijana hawa wanasoma, na wameniambia mnaolea kutoka chini kabisa kwa watu wasiokuwa na uwezo, lakini mnawasomesha mpaka chuo kikuu. Hongereni sana, hongereni sana, na Mungu aendelee kuwa na nyinyi, kuwajalia kuweza kupata kile mnachohitaji popote pale ambapo mtakwenda, muweze kupata kwa ajili ya hili tunalo.
Kama utapata muda wa kusema asante, sema asante Mungu ambaye watoto wengi wana shida kama za kwako, lakini Mungu bado hajakunjua mkono. Ana kama amekunjua, amekunjua kwa njia nyingine. Sisi Mungu ametukunjulia kwa njia itakayoiona leo. Tulikuwa wote karibu mwezi uliopita kwa ajili ya huduma nyingine ya kugawa chakula. Sasa hivi tutawapa magodoro. Manake Mungu anapenda watoto wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anapenda wakila vizuri, wasibanwe na mbavu. Manake chakula chote kitaisha, huku na bano, huku na bano. Anatamani mlale pazuri. Mungu wetu anatupenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu wetu anatupenda, leo ni siku nzuri, na kwa kuwa ni jamii ya Kitanzania, na ndio maana tumeita sasa serikali ipo ili kushuhudia kanisa linachokifanya kwa ajili ya kuwalea Watanzania hawa. Ungesoma majina tungekupa, kuna akina Idi hapa, kuna akina Abdala, kuna akina nani. Hatujabagua dini zao, tunachojua wote ni watoto wa Mungu, wanahitaji kuhudumiwa na Mungu. Sio lazima ujitokeze kama hivi, na sio lazima ununue godoro. Kuna watu wanahitaji hata kilo moja tu ya unga, wapelekee. Bwana Yesu asifiwe. Usimuone mtoto anaradarada mitaani ukakunja uso ukasema na hawa wamezidi, mama zao si walifanyaje? Ni Mungu amekuletea wewe uwahudumie kwa kile ulicho nacho. Kwa hiyo Mungu atubariki katika tukio hili tunapolianza, neno hili tuongoze. Tunapowashukuru wale waliokunjwa mkono, tunaomba Mungu akawabariki. Haleluya. Na sisi tunapokea tuwe na moyo wa shukrani kwa Mungu wetu.
Katika swala la afya, Kituo kikiwa chini ya kanisa la Moravian Morogoro mjini kinafundisha kuzuia na kuwezesha tiba pale mtoto anapopitia changamoto ya afya. Lakini pia katika upande wa elimu kinawezesha mtoto kupata elimu kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya chuo kikuu, ikiwa ni elimu ya shule ya msingi, sekondari, vyuo vya kati, vyuo vya ufundi na hata vyuo vikuu. Na kwa mchanganuo wa madarasa kupitia swala la elimu kituoni kwetu, tumekuwa na watoto wa elimu ya msingi 123, sekondari vijana 91, vyuo vya kati vijana 27, vyuo vya ufundi vijana 28, vyuo vikuu vijana 13, na hivyo kufikia jumla ya vijana na watoto tunaohudumia kituoni kwetu ni 282. Kituo chetu kinahudumia watoto 282 kutoka kata zote za manispaa ya Morogoro mjini. Kwanza, Compassion International Tanzania limeamua kuwezesha watoto 106 magodoro ili waweze kuishi sehemu salama na safi kwa ajili ya afya zao. Na gharama ya magodoro yote 106 ni shilingi milioni 15,900,000 kwa ajili ya magodoro 106 kwa ajili ya walengwa wetu.